Na haja ya kusaidia vijana wetu. Amekuja ametoa kazi kwa vijana, alafu anakuja anasema it is the must kila mtu alipe KRA. Na mimi kama Okanga, Nuru Maloba Okanga, Kakamega County, Matungu Constituency, Kholera Ward, nilisema silipi KRA. Silipi na silipi. Kwa sababu huwezi niambia nilipe KRA saa zile sina chakula kwa nyumba yangu. Unaniambia, unanilazimisha it is the must nilipe KRA. Ruto, tafadhali, mimi nakusii kama kiongozi wa upinzani, mimi nakusii na ninakuomba kama unataka nchi yetu ya Kenya iendelee mzuri, jaribu kutafuta suluhisho. Wakenya wanapitia shida gani? Wacha kutafuta vyeo na wacha kujipiga kifua. Nilisikia Rigathi Gachagua akisema kule Machakos ati karibu wakosane na William Samoei Ruto. Ndio hiyo statement pia Ruto alisema karibu achape Rais Uhuru Muigai Kenyatta makofi. Sasa mabaya imejurudia. Yeye alitamani kuchapa Uhuru Muigai Kenyatta, Rigathi Gachagua pia akatamani kukosana na yeye. Kwa hivyo hii serikali ya Rigathi Gachagua na William Samoei Ruto, nataka niwahakikishie Wakenya wale ambao mlipigia bottom up kura, ama wale president wale walitoka Jose Camargo mamluki kutoka Venezuela kukuja kuchagua president wa Kenya, mamluki kutoka Venezuela Jose Camargo. Mimi nataka nikwambie Jose Camargo, ukiwa na mzee Kipara Chebukati na ukiwa na Martha Koome, juzi tumeona mambo ya ajabu ati William Samoei Ruto ameketi pamoja na Martha Koome wanasalimiana wakicheka. Hiyo ni kuonyesha kwamba William Samoei Ruto ameshachukua judiciary ameweka kwa mfuko, na judiciary it is independent. Angalia kwa katiba yetu, rais hafai kushirikiana na mambo ya koti, rais hafai kuhusika hata nusu kuongea na Martha Koome. Tumewaona juzi wakichekacheka, na mimi nataka nikuuliza Martha Koome, kwa heshima kuu, nilikuona Citizen, na kwa sababu Ruto alikupea pesa mingi, kwa nini sura yako isirudi ya mtoto inaendelea kujikunja? Na uko na pesa, kula mzuri, piga tizi, ngozi yake itarudi ya mtoto. Wacha kuzeeka na uko na pesa. Mimi nataka niambie Martha Koome, kwa sababu wewe uko kwa mamlaka, na mimi nilisema ya kwamba mwanaume ni yule, wakati nilitoka kwa tumbo ya mama yangu already nilikuwa nimeoana na kifo. Mimi na kifo ni makazini, na mimi huwa siogopi, kwa sababu kama Raila Amolo Odinga angeogopa leo hii hatungekuwa na hii democracy. Wakina Ruto ndio alitesa Raila Amolo Odinga akifungwa jela ya miaka 9. Miaka 9 mtu amefungwa ndani ya gereza, alafu kuna kijana mdogo kama Cleophas Malala Kipi anakuja kutusi Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga lazima aheshimiwe. Na mimi nataka nishauri viongozi wa UDA, wale matapeli, wale maguni, wanasemanga ati hao ni maguni. Nataka niambie viongozi wa UDA, kujeni polepole. Hii Kenya Raila Amolo, kwanza mimi nataka niambie Raila Amolo Odinga tumemisi tear gas. Tumemisi tear gas. Tafadhali baba, hiyo hewa ya tear gas tulikuwa tumezoea. Na hiyo ndio ushuru. So ni lazima tukue na plan B. Hatuwezi kaa kwa inji ambapo hiyo inji watu wanaumia. Mimi sifurahii kama mtu wa Mandera anakufa njaa, alafu Ruto anachukua chakula anapeleka kule kwa Wasomalia. Ni dili gani Ruto anapanga na watu wa Somalia? Watu wamechanga pesa, wamestruggle, wametuma pesa, Ruto amenunua chakula, amebeba hiyo chakula yote, amepeleka kule kwa watu wa nini kule kufurahisha Aden Duale. Tunataka tuambie Ruto, ama mimi personally, kama watu wengine wanaogopa, mimi personally, Ruto mimi sikuogopi, kwa sababu ile pumzi unapumua ndio mimi napumua. Unanishinda tu juu uko na pesa na uko kwa mamlaka, lakini kule mbinguni mimi ndio judge. Kule mbinguni hakuna president. Kule mbinguni utakula ujeuri wako. Huwezi kuja kujificha kwa kanisa ikuingize kwa mamlaka alafu anze kutunyanyasa. Kwa hivyo William Samoei Ruto, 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 ukisikia na kuita Ruto ujue uko na makosa kubwa sana. Na mimi nataka nishauri watu wa Jeevanjee, bunge ya Jeevanjee, kazi ya bunge ya mwananchi sio kuwa kwa opposition. Nimekuwa pale Jeevanjee, ile mjadala iko pale imenikasirisha. Ati wanaunga William Samoei Ruto kupindua katiba. Ruto, mimi nataka nikwambie for free na siogopi. Ukitaka kubadilisha katiba, Labda uhamishe watu wa Kisumu kutoka Nyanza wasiwe hii Kenya, na utoe NURU OKANGA hii Kenya, na utoe President Gaucho, na utoe Babu Owino, na utoe Junet Mohamed, utafaulu. Lakini bure, my friend, President of Venezuela, hiyo huwezi penya. Hiyo katiba yenye unasema tutapindia vipengee ubadilishe uende ile tamu unataka. Hii tabia ya Museveni hatutaki tuone Kenya. Museveni amezeeka mpaka mashavu imeshuka, iko karibu kufika kwa magoti, na amekatalia kwa uongozi, na ndio rafiki wa Ruto, na ndio anapatia Ruto hii advice ya kwamba fanya hivi, ufanye hivi, ufanye hivi, ubadilishe katiba, ukae ile miaka unataka. My friend Ruto, ukitaka kujua Wakenya si wajinga, jaribu kukuja na hiyo mswada useme tunaenda election, ndio utajua Kenya ni nani. Kwa hivyo Wakenya, mimi nataka niwashukuru kwa wanahabari, kwa sababu mmekuwa ni mkisikia mwito mnakuja haraka. Nataka kuwashukuru, na although kuna wale pia wamefungua Facebook na wameweka picha yangu, profile picha, wanakula na jina yangu. Watu kama hao, my friend, mimi nataka nikuhakikishie kama NURU OKANGA, nataka nikuhakikishie, nikikukuta umeweka profile yangu, nikikukuta umeweka profile yangu kwa nini yako, my friend, utajua Okanga ni nani. Mimi sitaki mtu anikulie, kila mtu akule kwa ile kazi alisomea. Ulisomea kazi ya habari, kulia hiyo kazi ya habari. Na mimi ni sikusoma, na mimi ni political analyst. Wacha nikulie hii yangu, wacha kuninyanyasa. Kuna wale watu ambao wamefungua Facebook wanajiita wamefungua exactly NURU OKANGA. NURU OKANGA anajulikana.